Abdulhamid Moalin pia wameona mbali Yanga Afrika. Soka la vijana liko kwenye mikono salama.
Ya, soka la vijana liko kwenye mikono salama.
Abdulhamid Moalin anasifika kwenye sehemu hiyo.
Ya, tunamwona hata pale KMC kuna mchezaji anaitwa Shomari amemtengeneza akiwa mchezaji ya Moalin kamwamini, tunaona amemjengea kitu kamuongezea kitu ndani yake. Tunaona hata alivyoenda kuperform kwenye Ngorongoro Heroes ni kazi ya Moalin, yani lazima tumpe tu hizo credit Moalin. Kwa hiyo kwa mimi kwenye soka la vijana Young Africa wamepiga target ya mbali.
Sawa sawa, tuone itakuwa vipi kwenye kikosi cha Yanga akiwa na benchi jipya la ufundi, lakini pia wakiwa na technical director mpya kabisa. Na advantage nyingine kwa Moalin, analifahamu soka la Tanzania, amekaa hapa karibu misimu mitatu.
Misimu mitatu minne ya amekaa Azam katoka kaja KMC. Kwa hiyo anajua kiundani soka la Tanzania. Soka la Tanzania ukikaa takriban misimu 2 tayari wewe ni mwenyeji kwenye soka letu.
Licha ya kuwa na huo uzoefu, lakini klabu hizi mbili ni klabu ambazo zina pressure.
Pressure na ulichonacho ndani sidhani kama kinaenda kudhuru. Pressure itakudhuru kama utaamua kuingia kwenye mfumo wa pressure. Yeah.
Lakini pia nimeona sehemu nikisoma kwamba technical director kama kocha mkuu akifanya vibaya na akiondoshwa inakuwa ni replacement nzuri.
Ni kocha wa muda anakuwa. Yeah.
Kwa Yanga pia hilo wamelifikiri.
Sisi sasa hivi tunaenda na kile walichotuambia wao kwamba ni mkurugenzi wa ufundi.
La ufundi.
Kwa hiyo tunenalo hilo. Kama itatokea ups and down kwenye klabu yao, watatuleta huko, tutaliongelea hilo swala muda ukifika.
Sawa sawa.